Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Kwa majina naitwa Christmas Tubeti, nimetokea kata ya Mgeta, kijiji cha Nyangaranga. Miradi yote huku ni kutokana na awamu ya tano. Hii awamu ya tano kwa kweli, ndugu yetu, baba yetu, Mungu wetu, mimi nasema ni Mungu, kwa sababu awamu ya tano hii maendeleo yameenda kasi na kulingana na wawakilishi wake na serikali yake na chama chake. Unajua, unapofanya kitu ukapata watu waadilifu, vitu hivyo vinajengeka, vinakuwa na maendeleo. Ndugu yetu John Pombe Magufuli ana uchungu sana na wananchi wa hali ya chini, hususani watu ambao wako vijijini hali ya chini. Na haya maendeleo wawakilishi wao ni wabunge. Mbunge mradi ukija kama hapa Bunda, mbunge yupo anaupokea na DC na serikali yake wanakaa kwa pamoja, huu mradi tuuelekeze sehemu fulani, na nani atasimamia? Mkurugenzi. Naona wengine wanasimamia vizuri kwa maadili mazuri. Kwa kweli maendeleo awamu ya tano imetutengenezea vitu ambavyo vya kujivunia. Na mimi naomba Mungu wetu wa mbinguni, John Pombe Magufuli, amlinde malaika wako wa mbingu, anapotembea pote anakuwa naye, kwa sababu haya maendeleo tumeyaona kwa macho. Karne za zamani tulikuwa hatuoni maendeleo kama haya.
Mimi kwa majina naitwa Rita Salvatori Kandilu, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kilimani, kata ya Bunda Store. Mimi nasema kulingana na huo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye miradi ambayo ameiainisha mkuu wa wilaya, huwezi kufanya kama wewe. Naamini mpaka kufikia mafanikio hayo ambayo leo anayasema ni tayari alikuwa amefanya ushirikishaji, na maana wananchi na wadau wengine wote wa maendeleo katika mji na wilaya ya Bunda. Kwa peke yake asingeweza.
Bunda tunaishuhudia yenye maendeleo makubwa, hasa barabara ya Bulamba Kisorya, na tunaambiwa sasa hivi Bulamba Nyamuswa zinaenda kuwekewa lami, na miundombinu hiyo ina umuhimu mkubwa sana ukichukua 80% ya wananchi na ambao hususan ni wanawake, shughuli yao kubwa ya kipato ni kilimo. Kwa hiyo imerahisisha katika kuunganisha jiografia ya wilaya hii na mchangamano wa biashara, na imekuza sana. Lakini pia katika eneo kama tunavyojua, tumeambiwa milioni 255 zimetolewa kwa kupitia mapato ya ndani, ambapo 4% inaenda kwa wanawake, 4% kwa vijana na kwa walemavu, na tumeshuhudia kiwango kikubwa. Kwa hiyo pia tumeshuhudia idadi kubwa sasa ya wajasiriamali wadogo wadogo wakinufaika na miundombinu hiyo, ama kutokea wanakopata bidhaa au kufika kwa urahisi minadani na kuongeza kipato chao ambacho kinakuza uchumi wa kaya, uchumi wa familia.
Katika utekelezaji wa majukumu yetu kama serikali tunakutana na suala kama hili la ukatili wa kijinsia. Hapa nimechukulia tu mfano wa matukio machache ambayo haya matukio yametokea kati ya Januari 2020 hadi Juni 2020. Ndani ya miezi 6 wameibiwa watoto wawili. Mimba kwa wanafunzi wa shule, taarifa tulizonazo ni wanafunzi wa kike 26 ndani ya miezi 6. Hebu tukisema kwa mwaka ni wanafunzi wangapi wa kike? Ikienda hivi trend 52. Haya, tuashumu ni wa sekondari wote, baada ya miaka 4 52 mara 4 ni wasichana wangapi watakosa shule? 200 na kitu. Hivi hapo tutategemea kuwa na madisi wa kike? Kwa nini watu wazima wanawinda watoto wa shule? Wanafunzi kutoroshwa kwenda kusikojulikana Na wanafunzi waliotoroshwa ni wanafunzi wa kike. Katika wanafunzi wa kike waliotoroshwa ambao ni 19, unaweza ukakuta humo wengine ni wajawazito, kwa hiyo nako ikaongezeka kwenye hapo 26. Wazazi wapo na wengine wanadiriki, wanapokea mahari, wanaanza kusema mtoto ameenda kusikojulikana. Watoto kubakwa ndani ya miezi 6, watoto 19, watoto wadogo, mtu mzima, maadili yameharibika, mambo hayaendi vizuri. Ndani ya miezi 6 tu watoto 19. Watu wanapigika, yaani wananyung'unywa, sijui kunyung'unywa. Jeshini kwa tunasema kunyung'unywa. Kwa sababu afande nao alikuwa na tabia ya kunyung'unya watu, akikukuta tukuruta anakunyung'unya tu. Sasa kuna taarifa ambazo tumezipokea za watu kupigwa, mashambulizi ya vipigo, kudhuru mwili kwa watoto na wanawake ndani ya miezi 6 ni 139. Sasa wengine hapo utakuta amekatwa panga, mwingine amejeruhiwa wapi, mwingine nondo, mwingine majeraha, na waathirika wakubwa hapa ni wanawake. Hivi tumekosea wapi? Kwa takwimu zilizopo kwamba mkoa wa Mara ndio kinara wa ukatili wa kijinsia, na ndio maana wakati mwingine maendeleo tunakuwa hatuyafikii vizuri, kwa sababu badala ya kushiriki katika shughuli za maendeleo tunafanyiana ukatili sisi wenyewe. Hivi juzi ndio tumeona yule baba amebaka watoto wake watatu, anakaa hapa hapa Balili, jamii ipo inafahamu, hata mke wake anafahamu. Sasa nikaanza nikamwambia yule mama, hivi we mama, kazi yako ipi? Kama kazi yako kwa mume wako inafanywa na watoto, wewe uko hapo kufanya nini? Haoni hata wivu. Tubadilikeni Wanabunda.
CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.